Kwa nini wewe ni mwimbaji wa Bongo Flava lakini kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umeamua kuimba kaswida?
Ya, kwa mimi KP Star, kawaida yangu kila ikifika kipindi kama hichi cha msimu wa Ramadhani, basi nafanya kuwakumbusha vijana wenzangu na katika imani pia tujue kwamba tumeingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ndio. Wa Ramadhani eh? Kwa hiyo Bongo Flava umeiacha kwanza kwa muda wa mwezi mzima, si ndio?
Ndiyo.
Safi kabisa KP. Haya, tupe kaka hapo. Pia na wewe kwa nini hujafanya Bongo Flava ukaja kutuletea hapa ama piano? Kwa nini imekuwa ni kaswida kwa mwezi huu?
Kwanza kitu cha kwanza, mimi nimefanya hivi kwa mapenzi yangu, kutokana hata kama nafanya Bongo Flava, hata kama nafanya nini, lakini pia napo nimefanya kama wakati wa kama kuwafanya yani watu wajikite, yani kuwakumbusha watu, jamani, mwezi huu tunatakiwa tufanye mambo haya, mambo haya, mambo haya.
Ndio.
Tuache haya, tufanye haya. Ijapokuwa ni sio kwamba miezi mingine tunaruhusiwa kuimba Bongo Flava ama nini, hapana.
Kweli, kweli.
Ila nimetumia fursa hii kama kijana na kuelimisha watu na vijana wenzangu, ni hivyo tu.
Okay. Ukti, tuambie pia wewe umesema ni official kabisa muimba kaswida.
Ndio.
Siku zote wewe unaimba kaswida.
Ndio.
Okay, kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mmetuletea kitu gani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumewaleteeni kaswida inaitwa Ramadhani ambayo tumeshirikiana sisi watu wote watatu.
Okay.
Kuanzia ndugu yangu KP, Muhibi na mimi Ukhty Suraiyyah.
Okay.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 Za Samia.